Sema niko na Bwana Lukui. Lukui ndo rahisi zaidi.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nipo na brother hapa Bwana Lukui.
Kutoka Marekani.
Yeye ametoka Marekani na ni mdau wangu ambaye alikuwa akinifuatilia kwa muda mrefu sana. Hasa ameniletea zawadi, ameniletea Puma OG. Hii ni Puma original kabisa. Unaona bwana, huu ndo upendo ambao nilikuwa nausema kila siku. Unajua ukiwafanyia watu vitu vizuri, watu wanaona. Kwa hiyo nimeamua kufanya hii content ili wadau, vijana wenzangu muweze kupata exposure na nyie muweze kuwa waaminifu, kwa sababu yeye mpaka ameniletea hizi zawadi. So hii kuna t-shirt ya Puma, umeona bwana, kuna pama hii ya Puma, kuna jeans. Hivi vitu vyote tunavyozungumza vimetoka Marekani. Umeona bwana, hii ni Puma original ambayo kibongo bongo nadhani mnajua bei zake za moto zimechangamka. Kwa hiyo kikubwa pointi yangu ni kwamba tuwe waaminifu, vijana tubadilike, tuingie kwenye mfumo wa kuwa waaminifu ili wadau kama hawa wakiwa wanakufuatilia. Mimi simjui brother, na ameanza kunifuatilia muda mrefu, kwa hiyo ameona nina kitu ndani yangu, kwa hiyo ameamua kuniletea zawadi pasipo mimi kumuomba. Yeye mwenyewe ameniambia, bwana dogo, kuna zawadi zako nimetoka Marekani, nimekuletea zawadi zako. Zawadi zenyewe ni hizi hapa, tuko mlimani hapa tumekutana, tutapiga story, lakini naye ana project yake ya ujenzi ambayo itaanza very soon na tutamfanyia dalala lake na tutaliposti. Lakini namshukuru sana sana sana, amenipa moyo na amenifanya nipate morali ya kuwa mwaminifu zaidi na kufanya kazi za watu vizuri. Kwa bwana, congratulations sana brother, nakushukuru, umeniheshimisha na umenithamini. Asante sana. Bwana, namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Naitwa Mr House Decoration. Nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe. Una lolote la kuongea ndugu yangu?
Asante sana. Mimi naweza kusema kwamba mimi ni mpenzi wa kuangalia mambo ya media, ni mtu ambaye anayependa kufanya vitu vya maendeleo, na huwa napoona watoto zetu, wenzetu, vijana wetu wanafanya kazi kwa bidii, kwa kweli inapendeza. Mimi most of the time ninapokuwa nikiwa nje, nikiwa Marekani, huwa napenda kuangalia habari za nyumbani. Kwa hivyo ilitokea nikapita kwenye YouTube channel ya huyu bwana, nikawa naona jinsi anavyo break down namna ya kuweza kuwa convince watu namna ya kufanya ujenzi, watu wasaidieke ujenzi, jinsi anavyofuatilia kazi za watu, kuwasaidia kurekebisha, anavyosaidia mafundi wenzie hapa kama hivi itakiwa iende hivi iende hivi. Kwa kweli alikuwa anafanya kazi nzuri sana sana sana, yani anafanya kazi nzuri sana mambo nyumbani. Kwa hivyo na mimi nasema siku zote mtu akiwa anafanya vizuri anahitaji motisha. Basi na mimi nikasema kama nakuja nyumbani kidogo kwa mapumziko na shughuli za hapa na pale, nasema watu kama hawa tunaweza tukawatumia tu baadaye kwenye shughuli zetu. Kwa hivyo jamani, huku nyumbani kuna watu wapo wanaweza kufanyia kazi vizuri tu. Watu kama hawa ni vizuri tukawa tunawapa sapoti na tunashirikiana nao, ni vizuri kwa wakati mwingine, ndio tunajua tuna ndugu jamaa, lakini unapopata watu wa namna hii vile vile ni vizuri, kwa wanafanya kazi nzuri. Basi nikasema na mimi nimletee zawadi kidogo at least ya kumtia moyo.
Sawa sawa.
Hongera sana bwana, wewe endelea kupiga kazi.
Sawa sawa kiongozi.
Mungu akubariki.